Jamii ya Shona inayoishi humu nchini imeandamana na kuwasilisha ombi la kutaka uraia katika bunge la kaunti ya Kiambu. Jamii hiyo inadai kwamba imekuwa ikiishi katika kaunti ya Kiambu kwa miaka mingi na inataka kutambulika kama Wakenya. Inalalama kwamba unyanyapaa umewafanya kuishi kama wageni humu nchini kiasi cha kukosa huduma muhimu kwa kukosa vitambulisho. Ni tatizo wanalosema limeathiri hata watoto wao na kuwabidi kutegemea majirani ambao ni Wakenya ili waweze kusajiliwa kwenye shule mbalimbali.
Moja mkatulea kufikia sisi sasa tumekuwa watu wakubwa, na sisi pia tuko na mafamilia. Tunawaomba nyinyi muweze kutusimamia tuweze kupata vitambulisho ili tuweze kufanya kazi tukiwa pamoja.
Ni watu wanajitegemea kwa kufanya kazi, lakini huwezi kufanya kazi biashara yoyote bila kitambulisho.
Mlikuwa wachache, bado mko wachache, lakini uchache wenu pia unaongezeka kwa sababu mko wengi sasa, mko maelfu. Hiyo problem haitapotea. You will be a minority, but you will be a growing minority and a growing problem.
Tangia mwakani wa 60 na mumekuwa mmeteseka sana. Wengi wenu mnaishi katika kaunti ya Kiambu, wachache wako Nairobi na wachache pia wako Machakos County. Na sisi kama bunge ya Kiambu tuliweza kuwatambua na tukapitisha ule mswada. Tunajua ile mateso mumepitia, tunajua kukosa kitambulisho imewagharimu mambo mengi sana.